Halmashauri ya wilaya ya Kibaha ni kati ya halmashauri vinara wa kutekeleza mpango wa matumizi ya nishati safi, tukiunga juhudi za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Hassan Suluhu kwamba tunatakiwa sasa tuachane na matumizi ya kuni na mkaa, tuende kwenye matumizi ya nishati safi kwa maana ya gesi na majiko ambayo yana majiko banifu, majiko yasiyotumia kuni, yasiyotumia mkaa. Tumepata wadau mbalimbali ambao wanatusaidia katika kuhakikisha wananchi wetu wa halmashauri ya Kibaha wanatumia nishati safi. Kama halmashauri ya wilaya ya Kibaha, sisi tumeweka mkakati kwa kuanzia kwanza shule zetu ambazo zinalisha wanafunzi zaidi ya 100 kutumia nishati safi kwa maana ya gesi na yale majiko ambayo hayatumii kuni au hayatumii mkaa. So far mpaka sasa hivi kati ya shule zetu 73, tuna shule 5 zimeshapata, zinatumia majiko ya gesi. Mkakati wa halmashauri ya Kibaha ni kuhakikisha taasisi zote za umma na wananchi kutumia nishati safi. Na nishati safi zipo nyingi ambazo sisi tunaona ni rahisi sana kwa upande wa Kibaha DC ni matumizi ya gesi, matumizi ya biogas kwa maana ya vinyesi kutumika kuleta energy ya kupikia, yani nishati ya kupikia. Lakini hata umeme, kuna majiko ya umeme ambayo ni rahisi sana kutumia, yanatumia unit chache sana katika kupikia. Kwa hiyo so far kwa sasa hivi tunafanya mawasiliano na makampuni ya gesi. Tumeshafanya mawasiliano na kampuni ya Taifa Gas na O-Gas ambao wao sasa wanatusaidia kuunganisha hiyo mitambo ya majiko safi. Lakini sasa namna ya kupata upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kujenga hayo majiko, tumewasiliana na mabenki. Mabenki yatatoa mkopo kwa shule zetu, then tutakuwa tunalipa kidogo kidogo. Kampuni ya gesi kama O-Gas na Taifa Gas wenyewe wanakuja kuunganisha, na bahati nzuri sana kwa mfano O-Gas wamekubali kuunganisha ile miundombinu ya umeme bure, ila tu kwa upande wa majiko ndio tutatakiwa kulipia. Sasa gharama za ujenzi wa yale majiko na ile mifumo ya majiko tunaunganisha na mabenki, kwa sababu benki zetu zimepata tuseme mwongozo, mkopo au ruzuku kutoka serikali kuu ili kuweza kuwezesha shule, taasisi zetu na wananchi kwa ujumla kupata hiyo mikopo ya matumizi ya nishati safi. Kwa hiyo sisi tumekuwa wa kwanza sasa kuanza kunufaika na huo mpango wa serikali wa kuhakikisha wananchi wote wanatumia nishati safi mbalimbali ambazo wenyewe wanaona ni rahisi kwao. Cha msingi sana tunachokifanya kama halmashauri ni kutoa elimu kwa wananchi wetu wote wa kata zote 14 za halmashauri ya wilaya ya Kibaha, kupitia vikundi vyetu vya kina mama, vijana na walemavu. Kwa mfano hawa ambao tumewapa mikopo, tunatoa elimu, lakini katika mikutano yetu ya hadhara yote kupitia viongozi wetu wa kisiasa, hiyo ni agenda ya kudumu. Tunataka mpaka 2030 asilimia kubwa sana ya wananchi wa Kibaha tuwe tumeshaingia kwenye mfumo wa matumizi ya nishati safi.
Jina langu naitwa Theodore Cornel Kavishe, ndiye mkuu wa kitengo cha maliasili na hifadhi ya mazingira katika wilaya hii ya halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Katika kuunga mkono swala la utumiaji wa nishati safi, halmashauri ya wilaya ya Kibaha tumehakikisha kwanza kabisa tunakomesha matumizi ya kuni pamoja na mkaa katika eneo letu la halmashauri ya wilaya ya Kibaha.
Kwa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kwa kuhamasisha Wananchi kutumia nishati safi, sisi kama TFS Shamba la Miti Ruvu Kaskazini tumekuja na mpango mbadala wa kupanda nyasi ndefu aina ya mianzi ambayo inakuwa kwa muda mfupi. Ndani ya miaka 5 unaweza ukatumia kwa kutengeneza thamani mbalimbali kama vile furniture, viti, vikombe, vimbaka na meza mbalimbali, ambapo itasaidia kupunguza kasi ya uharibifu na ukataji miti ovyo kwa lengo la kuhifadhi mazingira na kutumia nishati safi.
Katika kuunga mkono na kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la matumizi ya nishati safi, tumehakikisha tumetoa elimu katika eneo letu katika kata zote 14 za halmashauri ya wilaya ya Kibaha kuhakikisha watu wanaona umuhimu wa matumizi ya nishati safi na kuachana na matumizi ya kuni pamoja na mkaa. Kiasi kwamba sasa hivi kuna taasisi 6 zikiwemo za serikali na za binafsi ambazo kwa sasa zinatumia, tumeziwezesha zinatumia nishati safi. Tuna shule ya Ruvu Sekondari, tuna Ruvu JKT, tuna Ruvu JKT Primary, tuna shule ya Heritage, tuna St. Gertrude, tuna shule ya Kilangalanga, na pia tumeweza kuwapatia kwa kushirikiana na taasisi shirika la utunzaji ya mazingira duniani WWF, tumeweza kuwapa au kuwawekea majiko banifu, majiko ambayo yanatumia nishati mbadala vikundi mbalimbali katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha, hasa vikundi vinavyopatikana katika eneo la kijiji cha Kipangege. Kwa hiyo kwa sasa hivi watu wengi wameshaelewa umuhimu wa utumiaji wa nishati safi.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Andrea Hudson Timotheo, ni mwalimu wa shule ya sekondari Ruvu, lakini pia ni mwalimu wa mazingira. Shule ya sekondari Ruvu imeunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan katika matumizi ya nishati safi na salama. Shule yetu kwa sasa hivi inatumia gesi katika matumizi yake yote, hasa katika kupika na kila kitu. Kabla ya hapo, kuanzia mwaka 2016 tulianza kupata mtungi huu mnaoona hapa wa Oryx, ambayo ilikuwa ni kama pilot studies kuangalia kama je, shule zinaweza zikatumia gesi na ikaleta mafanikio ama haileti mafanikio. Kwa watu wa Oryx walikuja wakatufanyia hii pilot studies. Miaka hiyo tukaanza kutumia gesi, lakini tulikuwa tunatumia gesi huku tunachanganya na kuni. Lakini mwaka 2022 tukaingia rasmi katika matumizi ya gesi bila kuchanganya kuni. Na hiyo ilikuja baada ya kuanza kufanya analysis ya gharama kati ya gesi na kuni. Kwa mwezi kipindi tunatumia kuni peke yake, tulikuwa tunatumia, shule inatumia kiasi cha shilingi milioni 6 kwa ajili ya matumizi ya kuni peke yake, kwa ajili ya mapishi ya vyakula vya watoto na matumizi mengine yanayohusiana na nishati ya moto. Lakini baada ya kufanya analysis tukajikuta kwamba gesi ni nafuu zaidi kuliko kuni, kwa sababu kwa sasa hivi tukitumia gharama nyingi sana tumetumia milioni 2,800,000 au imefikia milioni 3. Ina maana zile gharama zimekatwa nusu kutoka milioni 6 mpaka milioni 2,800,000. Unaona ile gharama tuliokuwa tunatumia kwa mwezi mmoja kununua kuni tunaweza tukaitumia ndani ya miezi miwili kupata gesi za miezi miwili. Lakini katika juhudi hizo hatukuishia hapo tu. Baada ya shule kuona kwamba tunanufaika, shule yetu pia ina mama ntilie ambao wanahusika katika kupika vitafunwa, kupika bites za aina mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi. Basi na wao tukawaambukiza swala zima la matumizi ya gesi. Hivyo mpaka sasa hivi hata ukiwa unapita katika shule yetu ukitafuta vibanda vya mama ntilie utakuta na wao pia wanatumia gesi kwa 100% kwa sababu tumeshawaeleza manufaa yake Na faida yake na gharama yake ni nafuu. Ila matumizi ya gesi pia yanasaidia katika swala zima la utunzaji wa mazingira.
Naitwa Levina Bruno, ni mjasiriamali, nafanya biashara shule ya Ruvu Sekondari 5 na 6. Namshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha gesi, inanirahisishia kama mimi kupika chipsi, chipsi zangu zinaiva kwa wakati. Nilivyokuwa natumia mkaa, chipsi kama hivyo zilikuwa zinachelewa kuiva, zinachukua muda mwingi, lakini tangu ninatumia gesi vitu vimekuwa ni haraka, ni chipsi zinaiva haraka na hudumia wanafunzi mapema.
Naitwa Amidu Jabili Bwigili, mpishi wa Ruvu Sekondari. Kipindi cha nyuma tulivyokuwa tunapikia kuni ilikuwa ni changamoto sana, hususa kipindi kama cha masika, mvua, muda mwingine kuni zinakuja zimeloa, muda mwingine zinakuja wakati hata wa kiangazi kuni zinakuja mbichi. Tunapambana, tunapoteza muda mrefu kusubiriana na wanafunzi kutokana na muda, sababu watoto wanatakiwa wale saa 4 uji, lakini unakuta sasa unakuja kuni ni mbichi, unaforce kurudi kuja mapema sana saa 12 hapa ili uharakishe watoto wapate huduma kwa wakati. Kwa hiyo kwa sasa hivi nishati safi ilivyokuja ya gesi imeturahisishia kiasi kikubwa sana, kutokana kwanza tunaenda kwa muda, uji ni saa 4, kweli watoto wanakunywa uji saa 4 kutokana na ule muda kurahisisha yale matumizi. Kwa hiyo kwa kifupi naunga mkono kwa hoja hii, nishati safi inatusaidia sana sisi pamoja na nje ya Tanzania au nje ya shule. Wananchi tuhamasishe, tuwe na kitu kimoja cha hichi Mama Samia kusema kuhusu gesi itumike, tuachane na kukata miti kwa sababu tunapoteza sana mvua sasa hivi, hali ya hewa kama hivi, mvua zinasumbua kutokana miti tumekata mingi sana. Ardhi nazo zinapasuka kutokana na jua nishakuwa kali, hakuna sehemu ya kufanyaje ya maji kupoteza sehemu zingine, na mito nayo inakauka kwa sababu mioto wa asili tunapoteza. Mimi kama mpishi kwangu imenirahisishia kwanza kiafya, kwa sababu mwanzo nilikuwa napikia kuni changamoto moshi, lakini sasa hivi afadhali, Mungu anatusaidia, kazi zinaenda kwa wakati, afya yetu kidogo inarudi, kwa sababu unakuja mwanzo hapo unamkuta mpishi haeleweki, mpishi unakuwa kama mtoka gereji, lakini sasa hivi kidogo inaturahisisha kidogo hali fulani. Hata mtu akija hapa sema yule mpishi, kutofautisha kati ya mpishi na mwalimu ina nani kidogo.
Mimi naitwa Alima Jafari Aule, mkazi wa Mlandizi, nafanya biashara Ruvu Sekondari ya Girls ya 5 na 6, nahudumia kongolo kwa wanafunzi. Zamani nilikuwa napikia mkaa, nilikuwa nachelewa sana kuhudumia kongolo. Lakini sasa hivi namshukuru Mama Samia kutuwezesha gesi. Kongolo naivisha kwa wakati na wanafunzi nawalisha kwa wakati, linawahi kuiva. Namshukuru sana Mama Samia. Mimi naungana na Mheshimiwa Mama Samia kuhamasisha kutumia gesi. Gesi ni nzuri na gesi inarahisisha vitu kuiva kwa wakati.
Kwa jina naitwa Winnie Ernest Mushi au maarufu kwa jina la Mwendokasi. Ni mjasiriamali mdogo katika shule ya sekondari ya Ruvu Girls, napika vitafuno baiti mbalimbali. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa tunatumia kuni na mkaa, lakini kulikuwa na changamoto fulani. Tulikuwa tunapata mara unakohoa, mara mafua, mara matongotongo. Kusema kweli tulikuwa tunachafuka sana. Lakini tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutumia gesi, kwa sababu tunafanya kazi kwa ufanisi, nafanya haraka zaidi kuliko muda wangu niliokuwa nategemea. Na maana naandaa tu dakika 10, 15 nishamaliza. Kusema kweli Rais tunamshukuru sana. Nawahamasisha wananchi wenzangu na wanawake wenzangu wajasiriamali, kwani kipindi hiki cha mvua watapata shida sana, lakini wakiwa na gesi watafanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Mimi naitwa Sayuni Moses Mko, ni mwanafunzi wa Ruvu Sekondari, nasoma kidato cha sita taasisi ya HGL.
Niko hapa kushukuru jitihada za Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutuboreshea miundombinu ya kutumia nishati safi na salama, lakini pia ambao ni gesi. Iko hapa shuleni kwetu, nasi tunafurahi kwa ajili ya juhudi ambazo ameonyesha, ambazo tumewajibika katika kunufaika, lakini pia tumefurahi kwa namna ambavyo imetusaidia mpaka hivi sasa. Hapo awali tulikuwa tunatumia nishati ambayo kidogo ni changamoto kwetu na imetupa wakati mgumu katika mazingira ya hapa shuleni kujifunza, lakini pia kusubiri ratiba zingine ziendelee kama vile kuni, lakini pia hata mkaa ambao ulikuwa unatuchelewesha kidogo kwa ajili ya ratiba zingine za shule katika namna ya kupata chakula na hata mahitaji mengine ambayo unatumia moto. Lakini nishati safi na salama ambayo ni gesi imetuwezesha kurahisisha na kusaidia miundombinu ambayo inaendelea hapa shuleni kwa ajili ya kupika chakula na hata kazi zingine zinazotumia moto, ambayo gesi hiyo imetuwezesha hata kutokupoteza tena muda pale ambapo tunahitaji chakula, pale ambapo tunahitaji ratiba zingine za shule ziendelee, tunapata chakula kwa wakati, tunapata hata mahitaji mengine kwa wakati, na huduma na ratiba zingine za shule zinafana kuendelea wakati tunapo shuleni. Tuna amani ya kusoma, tuna amani ya kuendelea kujifunza kwa sababu tuna uhakika na nishati safi tunayotumia kwa afya zetu, lakini pia kwa mazingira yetu. Nishati zile ambazo tulikuwa tunatumia awali zilikuwa zinaathiri sana kupoteza muda, kwa sababu hata saa nyingine moshi, kuni kuwa mbichi na vitu vingine vilikuwa vinatupunguzia nafasi ya sisi kuona kama tuna hali nzuri ya mazingira yetu hapa shuleni. Hivyo nasi tunakushukuru sana Mama Samia, nasi tumejiwakilisha kwamba hata huko nyumbani na hata hapo kwenye jamii zetu zingine, sisi ni mabalozi wazuri wa nishati safi na salama ambayo ni gesi, ambayo inatusaidia hata majumbani, lakini pia hata sisi wanafunzi tunanufaika kwa namna moja au nyingine kuendelea kutumia nishati safi na salama. Asante sana.
Na kwa sababu hiyo tumeweza kuunganisha zile taasisi zote zinazozalisha chakula au zinazolisha watu zaidi ya 100, tukaunganisha na watu wenye teknolojia hizi za nishati safi ili waweze kuwasiliana nao na ili mwisho wa siku waweze kuingia kwenye utumiaji wa nishati mbadala au nishati safi, kama kuanza kutumia majiko ya biogas, kutumia umeme, kutumia gesi hizi za kwa mfano Taifa Gas pamoja na taasisi nyingine. Kwa kupitia taasisi au shule ya sekondari ya wasichana ya Ruvu imeweza kuwa ni mfano wa kuigwa kwa kueleza faida ya kutumia nishati safi, yani kwa kutumia gesi. Kwa mfano pale wanatumia gesi, watu wameweza kuhamasika sana kwa kuwa wameona gharama ya utumiaji wa nishati safi ni ndogo kuliko kutumia kuni na mkaa, kiasi kwamba watu wengi wamependelea kununua majiko, na hata halmashauri yetu kwa kushirikiana na taasisi kama Taifa Gas na nani mengine, mashirika mengine, tumeweza kugawa mitungi 300 ya kutumia gesi. Kwa hiyo watu wameona faida na watu wameanza kujitokeza kutumia gesi. Pia kwa kushirikiana na Wakala wa Misitu Tanzania TFS na tukishirikiana na idara ya maliasili na hifadhi ya mazingira ya wilaya ya Kibaha, halmashauri ya wilaya ya Kibaha, tumeweza kudhibiti ukataji miti maarufu booster. Walikuwa kwa siku walikuwa wanaweza kuchukua yale magunia au pikipiki 120 unawakuta barabarani, lakini sasa hivi tumeweza kudhibiti, wanapita tu booster mbili, yani wanapita nani mbili tu, pikipiki mbili, kiasi kwamba sasa tumeshaona tunaanza kwenda sawa, tunaanza kwenda vizuri. Kwa sasa hivi tumeweza kuanzisha mashamba mbalimbali kama la shule ya sekondari ya Rashidi Kawawa, ina miti mingi ya mitiki. Shamba darasa lile linaitwa shamba darasa kwa sababu ukienda pale utaenjoy kwa kweli, na watu wameona faida. Na kuna shamba la Ruvu JKT Primary pale, kuna Kikongo, kuna taasisi mbalimbali, kwa mfano taasisi ya afya kama zahanati mbalimbali tumeweza kupanda miti mashuleni, shule za msingi na sekondari, hata maeneo yanayozunguka taasisi zote za serikali. Hakika kwa sasa hivi mwitikio uko mzuri sana. Hakika jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan zinaenda kufanikiwa kwa asilimia kubwa, Kutokana na mwitikio wa idara zinazohusika kusimamia mazingira pamoja na matumizi, kuhamasisha matumizi ya nishati safi, zimepokea kwa mkono nyenyekevu. Wako tumekuwa mahiri kupeleka kwenda kuwaelekeza kwa kutoa elimu umuhimu wa kutumia nishati safi ili waondokane na madhara yanayotokana na matumizi ya mkaa na kuni.
Kwa sababu kwa kipindi hicho tulikuwa tunatumia kuni, ina maana kuna sehemu fulani ya nchi ya Tanzania ambayo miti ilikuwa imepandwa, ile miti imeenda ikakatwa ili sisi tupate kuni za kupikia. Na sisi tulikuwa tunamtumia mzabuni atuletee kuni, hatujui mzabuni yule anazipata wapi zile kuni. Inawezekana yule aliyekuwa anatuletea zile kuni anakata, hapandi, kwa sababu kanuni kata mti panda mti. Sasa asipopanda miti, ina maana tunaendelea kuharibu mazingira na athari mbalimbali zinaonekana. Kwa mfano kama sasa hivi, huu ni mwezi wa tatu kwa mkoa wetu wa Pwani, ukiangalia huwa tumeshazoea kwamba ikifika mwezi wa tatu kunakuwa na mvua nyingi, mazao ndio yanashamiri. Lakini kwa mwaka huu ukiangalia, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababishwa na athari za uharibifu wa mazingira, mvua huku kwetu Pwani haipo, kumekauka. Wanyama sasa hivi wanapata shida, hakuna nyasi. Tushazoea kwamba unakuta wanyama, ukienda hata buchani sasa hivi nyama imepanda bei. Kilo tulikuwa tunanunua kwa shilingi 6,000 imepanda 7,000, 8,000, mpaka sasa hivi inafikia kwenye shilingi 12,000. Kwa sababu gani? Ukame uliokithiri na wanyama hawapatikani kiurahisi. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kikiongezeka thamani kwa sababu ya athari za mazingira. Maji yamepungua katika mito. Kwa sababu gani? Ni athari za kuharibu nini? Mazingira. Miti tukiangalia katika ile rain circle ni mojawapo ya sehemu ya kutengeneza nini? Mvua. Lakini sasa tunapoikata ina maana tunaharibu ile formation of rain. Hata kama unyevunyevu unatoka chini, unyevu unaotoka chini sio unyevu tena, inakuwa ni nini? Vumbi. Kwa hiyo hatupati tena mvua. Mazingira yanaharibiwa kila siku, na tukisema kwa lugha za kimazingira kwamba miti misituni inalia, ardhi inalia. Kwa sababu gani? Sisi binadamu tumekuwa na kazi nyingi ambazo zinaharibu badala ya kuleta manufaa. Wakati ule unapovuna unaona ni faida. Tukiangalia wakata mkaa, anapokata mkaa anapata, anaona nitapata nini? Faida. Lakini akumbuki kwamba ule mti aliyoukata asipoupanda mwingine hawezi tena kuipata hiyo faida. Na kwa vizazi vijavyo vitakuja kushangaa kwamba unaambiwa kuna mti unaoitwa mwarobaini, haujui ukoje. Ila kama tumeutunza huo mwarobaini atauona. Akiambiwa kuna mti unaitwa mjohoro ukoje, haufahamu. Lakini kwa sababu tunautunza atauona na ataona kwamba anaishi katika mazingira safi yenye hewa safi salama, ambayo inapunguza hata magonjwa mbalimbali, hasa magonjwa ya milipuko, kwa sababu kipindi cha joto kunakuwa na magonjwa ya milipuko aina mbalimbali kwa kukosa ile usalama. Hivyo Ruvu Sekondari ni sehemu mojawapo nzuri, sehemu salama na ya mfano wa kuigwa katika swala zima la utunzaji wa mazingira, lakini pia katika swala zima la utumiaji wa nishati safi.
Sisi kama TFS shamba la miti Ruvu Kaskazini tunawagawia wananchi miche na taasisi mbalimbali zinazozunguka eneo letu kwa lengo la kutunza mazingira. Lakini tunawahamasisha waache kutumia mkaa, badala yake watumie gesi na umeme kama kwa lengo la kuacha mazingira safi kwa ajili ya vizazi vya leo na kesho.
Tunaenda kuwekeza kwenye mambo ya hewa ukaa, yani carbon credit. Kwa mfano sisi halmashauri ya wilaya ya Kibaha tuna misitu miwili. Kuna msitu unaomilikiwa na kijiji cha Kipangege uliopo katika kata ya Soga katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Tayari msitu ule tumeuingiza kwenye fursa ya kuweza kupata faida ya hewa ukaa, yani carbon, biashara ya hewa ukaa ambayo ni carbon credit, pamoja na msitu wa vijiji sita vya matajiwazi vilivyopo katika kata za Magindu, Kwala, Dutumi. Tumeweza kuandaa mazingira na tukawaweza kupeleka taarifa zao kwenye kituo cha usimamizi wa hewa ukaa ili mwisho wa siku tuweze kupata faida zaidi kutokana na upandaji wa hii miti. Kwa hiyo faida inaenda kuwa nyingi sana kwa wananchi wa Halmashauri ya wilaya ya Kibaha.
Mazingira.